Karibu sana. Wewe ni meneja, mkurugenzi tuseme, mwimbaji,
Yeah. No, mwimbaji MC.
MC pia unafanya MC na Zanzibar One Taarab ndio una nani?
Ah.
Yeah.
Mziki wetu wa taarab unakwenda wapi?
Mziki wetu wa taarabu unakwenda vizuri.
Wapi?
Unakwenda vizuri maana tulipotoka na tunapokwenda tumepiga jitihada kubwa sana.
Kwa hiyo sasa hivi ukilinganisha na zamani, mimi kule bara sizisikii sana taarab kama hapa Zanzibar. Je, muziki huu ni maana kwamba unazidi kukua huku visiwani kuliko bara?
Huku unazidi kukua kwa sababu huku tuna join sana na mambo ya maharusi, weddings.
Mm.
Na hizi zinakuwa daily zinafanyika, hazina weekend, hazina siku za kikawaida. Kwa hiyo pale kunapatikana maslahi, kunapatikana improve ya waimbaji, kunapatikana vipaji, kunapatikana kila kitu. Tofauti na zamani. Zamani haikuwa hivyo, zilikuwepo harusi lakini zilikuwa chache, si kama leo. Maanake mtu anafanya shughuli yake kubwa, basi lazima apeleke taarabu ipige.
Kwa nini nyimbo za taarab ni ndefu zaidi ukilinganisha na aina nyingine za muziki?
Kutokana na aina ya tungo zake unajua zinakuwa zinabeba ujumbe, zinabeba maudhui. Kwa hiyo lakini zilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti, kwa sababu sasa hivi lazima inabidi tuende kisasa zaidi, kwa sababu nyimbo sasa hivi ikiwa refu hata kunako radio wanashindwa kuipiga. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa hivi tunajikimu na time na dakika na kufupisha.
Mnafupisha taarab sasa hivi? Zinafika dakika 3?
Dakika 3 bado hatujafika. Lakini kwenye 6, wakati zamani ilikuwa 12.
We,
Lakini sasa hivi 6, 5 tunashusha.
Mnashusha.
Maana tunataka tunafanya kitu short and clear kiende.
unadhani mnaweza kushusha zaidi mpaka 2, 1? Maanake teknolojia inataka
Lakini mnapopiga kwenye show za mubashara hizi za live, mnapiga zile ndefu sio? Au
Pale tunapiga ndefu kwa sababu kwenye taarab kunakuwa na introduction. Unakuja beat, unakuja ngoma chini, unakuja vionjo sasa. Kwa hiyo kwenye live kuna utofauti.
Mnapiga zote.
So,
Sasa mnapofupisha mnafanyaje?
tukifupisha studio pengine music, alafu tuna nini time. Kwa hiyo music ile tunafupisha pale, kama music ipigwe mara mbili inapigwa moja, wakati kunako live inapigwa mbili. Sasa tunacheza na time namna hivyo.
Kuna swala hili la taarab asili na taarab na hii modern ambayo inaitwa modern taarab.
Ndio
Hii modern imeondoa ile taarab ya asili ambayo tunaifahamu.
modern imekuja kunogesha asilia, haijaondoa asilia, kwa sababu sisi modern maendeleo yetu mengi yanakuja kupitia asilia. Kwa sababu taarab asilia bado iko vizuri na sisi tumekopi vitu vingi kupitia asilia, lakini sasa hivi utakapoiweka asilia na modern, sisi tunaongeza vitu vingi, tumeboresha vitu vingi. Kwa hiyo sasa hivi ukiweka asilia, ukiweka na modern hapa, basi watu wataikimbia asilia, watakuja kwenye modern.
Wataenda kwenye modern, lakini hiyo si ndio kuua asilia?
Yeah. Hatuui, lakini kutokana na ile manake tuseme ile performance live, basi kishindo cha modern ni kikubwa kuliko asilia.
Sasa kwa vizazi vijavyo vipya ambavyo vimeingia sasa hivi, mnawafunza nini? Mnawafunza hii modern au inabidi wajifunze kwanza ya asilia? Maanake inabidi muwakabidhi na ile asilia wasije ikapotea.
Sasa hivi vizazi vinokuja kwa kweli kuna kuasilia hawako kabisa.
Ah.
Wengi sana sasa hivi wanakuja kwenye modern, tena wengi sana asilia hawaitaki kabisa, kwa sababu mwimbaji ambaye anoimba modern unaweza kumpeleka kwenye asilia akashindwa.
Asitoboe.
Umeona? Kwa sababu modern inambeba, modern inamridhia mara kumbe, lakini asilia lazima ucheze na violini inavyoenda, kanuni ina mambo mengi manake.
Kwenye mabadiliko ni mna mabadiliko saizi yametokea tu kwenye urefu peke yake ama pia mpaka kwenye mahadhi, kwa maana labda ya namna wasanii wanavyovaa tofauti na zamani, ama mabadiliko yapo tu kwenye urefu wa nyimbo?
Mabadiliko kunako urefu tu wa nyimbo, lakini kutokana na personality, haiba bado iko vile vile kuna taarab. Sababu taarab unaweza ukaenda ukaimba una rasta, watu wakakusema si pahala pake.
Kama mimi.
Umeona? Au taarab unaenda kuimba umevaa vibaya, watu watakusema. Umeona? Ile alafu hususan sisi huko Zanzibar tunayo yale madhehebu yetu, tunayo ile nini yetu, umeona? Ni vitu ambavyo bado watu wanavyo na wanavifuatilia.
Taarab hazichezwi sana kwenye radio siku hizi. Kwa nini?
Taarabu hazichezwi sana kweli, kwa sababu sijui kuna ukakasi gani. Unajua mziki huu wa Bongo Flava umeua taarab kwa kucheza, lakini kwenye radio ewa, kwenye radio, lakini kwa performance taarabu bado ipo juu, lakini kwenye radio kucheza hivi kweli
Kwenye radio sasa, sio mtaani.
Kwa nini sasa mmekubali Bongo Flava iwe?
imeshuka. Na nyimbo zipo nzuri.
Kwa nini mmekubali kuuawa?
Unajua, nafikiri utandawazi, wenzetu wa Bongo Flava wako vizuri kucheza na mitandao, wako vizuri kucheza na utandawazi, wako kileo zaidi. Watu wa taarab tuko nyuma sana kwenye mambo haya ya utandawazi ya kileo, tuko nyuma sana.
Sasa ndo mje.
Umeona sasa?
Tutajaribu kumwambia DJ Na yuko pale studio yetu ya Mikocheni atutafutie taarab moja, na ikiwa tayari atuchezee.
Nyimbo zipo kama nyimbo za Zanzibar Wani ziko nyingi. Kuna nyimbo Fimbo ya Mungu aliimba Bisabamu Chacho, ni nyimbo ya Zanzibar Wani. Ziko nyingi maarufu.
DJ Na, tutafutie wimbo wa Zanzibar One hapo tutacheza kabla ya kuondoka. Wewe umetajwa kuhusika kuibua vipaji vya wasanii kadhaa wa taarab. Kina nani hao ambao?
Wasanii wengi sana, kwa sababu Zanzibar unapotaja mziki wa modern taarab huwezi kukosa kumtaja MC Du. Kwa sababu nimewainua wengi na nimekuja nao wale wawili ni waimbaji hao.
Uko nao hapo?
Wapo hapo wale pale.
Ndio wale pale.
Ningependa
Basi mmoja aje atuimbie kidogo.
waje hapa wakuimbie, waone, wasikilize.
Ndio.
Haya basi,
Nimeinua wengi sana sana.
majina makubwa ni gani ambayo unaweza kuyataja ambayo yamepita kwenye mikono yako?
Majina, okay, majina makubwa kuna Nasoro Huseni, kuna Sada Nasoro, kuna Jafar Bai, kuna Hassan Vocha, kuna kijana huyu Musa, hawa wawili nilokuja nao.
Imani, hebu wapishe waje hapa.
Wako wengi sana
Hey, karibuni bwana.
Walete.
sana, wapo wengi sana.
Aha.
Watu.
Wengi sana wapo. Manake katika waimbaji ambao unajua huyu best wa modern taarab, basi kapita kwenye mikono yangu.
Taarab. Taarab naelewa, unajua Bongo Flava sasa hivi ndio kidogo imeanza utamaduni wa wasanii kuandikiwa wimbo na wakauimba wao. Zamani wakiona kwamba haifai, lakini kwa taarab ni kitu cha kawaida kabisa, mwandishi kwa mwingine na mngani kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo waandishi wetu sasa hivi nani anawakuza hapa wa taarab?
Waandishi wa taarab sasa hivi, kwa sababu waandishi wa taarab ni wale wale. Umeona? Ni wale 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 wa zamani wale.
Bado wanaandika mpaka sasa hivi.
Mpaka leo
Wamebadilika, wametoka kwenye asili wakaingia kwenye modern.
wako kunako chati, wako kunako nini.
Imani, kuna tangazo la kusoma sasa hivi eh?
Sio tangazo la kusoma, ni la kulizungumza kwamba Crown TV inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam.
Hilo tangazo kubwa sana hilo.
Inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam chaneli nambari 415, yani 415.
15
Namba zipo karibu karibu sana hizo kwenye remote yako. Kwa hiyo sasa unaweza kuitazama kwenye dish na pia unaweza kwenye Crown TV unapata taarifa, unapata burudani, unapata elimu, unapata uchambuzi, na kama ilivyo ada tunakwambia hapa ni nyumbani. Kama bado haupati chaneli ya Crown TV kwenye dishi, basi fanya yafuatayo. Hakikisha dekoda yako umeiwasha, halafu bonyeza menu iliyopo katika remote yako ya dekoda ya Azam kwa wale wateja wa dishi, kisha chagua neno auto search ama auto search, halafu iache dakika chache hivi ifanye hiyo auto search. Baada ya hapo itakuwa tayari utakuwa tayari wewe kuweza kuiona Crown TV. Chagua chaneli nambari 415 ambayo unaweza kuiona hapo Crown TV, na pia tunakuambia kwamba usikubali kupitwa na Imewashika. Kama tunavyokuambia imewashika, hakikisha inakushika mpaka kwenye remote yako wewe na familia yako. Endelea kuburudika na kuhabarika, hapa ni nyumbani.
kabisa. Hakikisha unawasha TV yako na inawashika ili iwashike. Tuletee waimbaji taarab, tupate mashairi mazuri kabisa hapa.
Wasanii
Imani atawapisha pale. Imani nawe usiende mbali, lakini nataka tuwasikie.
anakuwa
Na mimi niondoke.
Hapana.
hapa anaendelea kucheza kiasi.
Ni mmoja tu anaimba au wawili? Nyote wawili.
Wawili wawili.
Haya. Nyewe wasanii, mmoja anaweza kakaa kwa juu hapo. Unaweza kumpata hapo?
Makrina ananiambia amewapa maiki yao, kwa hiyo unaweza kukaa tu mahali. Wewe una
Karibu kae hapo kwenye mkono wa sofa.
hapa.
Alafu nyewe mtashare hiyo mic.
Hapa.
Hapo. Imani wewe njoo kae hapa.
Huu mpito wangu.
Kwa hiyo karibuni sana, naomba mjitambulishe maanake mmekuja na mkurugenzi Du. Ni kina nani na mnaimba na nani sasa? Wako Zanzibar One pia?
Zanzibar One.
Zanzibar One.
Mimi naitwa Hassan Vocha kutoka kundi zima la Zanzibar One Modern Taarab chini ya mkurugenzi Msidu.
Safi.
Mimi naitwa Musa Miati kutoka ndani ya Zanzibar One chini ya mkurugenzi wangu Msidu.
Safi sana. Kwa hiyo tuna microphone moja, si mnaweza kuitumia nyote wawili?
Haina taabu mesha.
Au sio? Nafikiri hii sasa nasema kwa mara ya kwanza kabisa. Mnaona waimbaji wetu kwa mara ya kwanza kabisa tunapata taarab live kupitia Crown. Mnatuimbia wimbo gani hapa? Najua ni acapella, hatujaleta vifaa.
Mimi
Lakini kwa sababu modern taarab si inaweza kupiga.
Inaweza.
naweza nikafanya version na akafanya version yake ili kila mtu atoe flavor yake watu waone ule uso.
Haya, haya, haya. Tuanze. Tunaanza na nani?
Nitaanza mimi.
Haya, anza.
Akitabasamu cha moto huwa baridi, mpenzi mtamu kila chake maridadi, ni ladha adhimu tamu ilozidi hadi, msinilaumu, msinilaumu, nimeroa sina budi. Crown Media tumewashika.
Hatari na umetushika kweli.
Safi sana.
Mimi nimeondoka na hiyo akitabasamu cha moto wa cha baridi.
Karibu.
Naueleza ukweli ulio kila mwenye shaka, leo ndio leo, mapenzi kupata aso haja nayo, hufanya mashaka wayatafutayo, kama huyajui uliza wenzio, jipeleleze ujiulize, usitafute mbaya ujue wewe mwenyewe. Crown Media tumewashika.
Hongereni sana. Nani ameandika hizo nyimbo?
Hizi nyimbo zimefanywa na watu ambao waliotuzidi kabla yetu, na sisi tumekuja baada ya kutuibua mkurugenzi wetu.
Ndio.
Tumekuwa tumepita kama ilivyokuwa ada ya msanii, hauwezi kukamilika bila kufanya cover. Ili ukamilike msanii lazima uimbe cover, yeah.
Aha, cover ndo kama mazoezi eh.
Kwa sababu hata wazee wetu wa zamani walijifundisha kupitia wale wazidi kutoka waliba kutoka Misri, Arabuni, ndio wakaja kumodify kwa taarab. Kwa hiyo hata sisi pia tumeiba kutoka kwa waliotuzidi. Leo hii tunafanya yale ambazo tulizofanya zetu.
Hii nyimbo aloimba Aloimba mwanzo alosema dada hapa cha moto wa baridi, jina lake Kupendwa.
Hiyo anayosema cha moto wa baridi. Ah.
Kupendwa.
Imeandikwa na Mukrim Hamdan.
Ah.
Mwaka gani imeandikwa? Zamani kidogo.
Mukrim Hamdan zamani sana.
Mwaka.
Mukrim alikuwa anaishi Dubai.
Sasa lakini sasa hivi mnaiimba kwa modern, sio kwa mtindo wa modern.
Sasa hivi inapigwa kwa modern. Na nyimbo hizi za asilia hizi zikipigwa kwa modern zinakuwa zina utamu zaidi, manake tofauti na zikipigwa huku.
Mm.
Na sasa vijana kama hao unakuwa unawatoa wapi? Wao wanakufuata wewe au ndio unaweza
Wallahi wengine na watafuta mimi na wengine wananifuata wenyewe.
Wanakufuata wewe.
Na wengine wanaitwa na Mungu.
Na wengine wanaletwa na Mungu.
Ah.
Manake kama huyu Hassan Vocha ametoka Tanzania bara.
Ala.
Kaja kufanya kazi hapa.
Kwa hiyo Hassan, wewe ni taarab kuleta huko au ulikuja kufanya shughuli nyingine?
Na
Taarab tu, hakuna kingine. Taarab, mimi nipo Zanzibar naishi kwa taarab tu.
Na wanapokuja kwanza performance yao inakuwa haiko kama hivi leo.
Wewe unaonoa.
Kadri siku zinavyoenda, kwa sababu Zanzibar One ni bendi ambayo kubwa chuo. Zanzibar One manake tunafanya shughuli mbele za watu wakubwa wa aina mbalimbali. Wakati tunafanya shughuli mpaka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Dr. Hussein Mwinyi.
Unafanya UMC mpaka
Yeah.
na nani, sio? Ushaimba mbele ya rais?
Yeah.
Sana. Hawa wote.
Sana, karibu hata mara 10, mara 20.
Tena marais wote wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar.
Marais wote alhamdulillah, wote alhamdulillah.
Yeah.
Unafurahia kabisa.
Sana sana.
Yeah, na Mheshimiwa Rais ashai kuniita akaniambia unafanya vizuri.
Ah, ulijisikiaje?
Yeah. Sikulala na yule alina mkono wake ulipo na rais ukasema tusioge leo ile.
Wote nyote mliitwa na rais.
Yeah, Mheshimiwa Samia.
Rais ni kitu ambacho kikubwa sana kwetu.
Wimbo gani ambao ulimgusa sana bi mkubwa?
Huu kupendwa.
Oh, kupenda.
Ndio wimbo wake pendwa.
Ah.
Ndio maana umemgusa mpaka imani bwana.
Okay. Si ndio?
Yani Zanzibar One tunaimba na rais akiwa Zanzibar, tunaimba na rais Ikulu Dar es Salaam.
Akiwa Dar es Salaam.
Mm.
Yeah. Kote tunachukuliwa tunakwenda.
Kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye muziki wa taarabu unawashauri nini sasa hivi?
Vijana wanaingia kwenye mziki wa taarab lazima sasa hivi wabadilike, wawe na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu.
Nidhamu vipi sasa?
Maanake nidhamu ya kuconcentrate na taarabu yenyewe, usikilize viongozi wako, ukubali kukosolewa, umenelewa, alafu manake uwe stable na ile kazi yenyewe, usiwe na mambo mengi. Wajua waimbaji wa modern sasa hivi wamebadilika sana, kwa sababu waimbaji wa asilia waliopita walikuwa wanaimba kwa burudani tu, hakukuwa na market, hakukuwa na kipato.
Aha.
Lakini waimbaji wa sasa hivi wa modern wanapata kipato, alafu wanapata na jina, wanapata kutoka.
Inaenda kichwani sasa.
Umeona? Kwa sasa hivi unakuta mwimbaji wa taarab anakaa juu ya stage ana chati,
Sasa ni unafanya hivyo sio?
alafu yuko live. Umeona? Yuko live hivi.
Ah.
Umeona eh? Maanake hususan wale wanawake ambao wanakaa mbele pale. Unajua kunako taarab mtu anaweza hata ile ukaaji wa kunako stage una nidhamu yake.
Kuna nidhamu yake.
Taarab huwezi kukaa tu hivi ukajiachia kwa stage umelala. Haiko.
Kwa hiyo Du, inakuchukua muda gani kubadilisha tabia za hawa vijana ili waendane na hiyo vitu ambavyo umesema?
Unaona? Unajua ile kwa Zanzibar One, kwa vile ilivyokuwa chuo, mtu anaweza kuja siku za mwanzo mpaka washabiki wakaniuliza huyu nani tena, na wewe unapenda kubeba, na wewe unapenda hivi, lakini kadri siku zinavyoenda ana change mwenyewe kutokana na appearance ya ile band.
Anabadilika
Mm?
Baadaye unakuja kumuona ni mtu mwingine, kabadilika kwenye appearance, kabadilika uimbaji, kabadilika kila kitu, kwa sababu kadri siku zinavyoenda na kila show anaonana na watu mbalimbali.
kila kitu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ile experience inazidi, inampa moyo.
Inampa moyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.